Kuna watu wanajulikana, kuna watu maarufu na kuna watu ambao habari zinazowahusu hukimbiliwa haraka zaidi kuliko zote. Huu ni mwaka wangu wa 5 tangu niingie rasmi kwenye uandishi wa habari za mtandaoni baada ya kufanya kazi kuanzia mwaka 2004 hadi 2011 kama mtangazaji wa radio. Kuna tofauti kubwa sana kati ya habari za radio na TV na magazeti na zile za mtandaoni, yani kwenye blogs na kwenye mitandao ya kijamii. Habari inaweza kuonekana nzuri redioni, kwenye blogs yaweza isiwe na mvuto hata kidogo. Kwa hiyo uandishi wa habari za mtandaoni huhitaji mbinu tofauti za kuwafanya watu wabofye linki na kwenda kusoma au kuangalia kipande cha video kwenye mtandao wa YouTube. Kwa uzoefu huo, katika miaka yote nimekuwa nikijua ni mastaa gani ambao stori zao husomwa zaidi na wale ambao licha ya kuwa na majina makubwa, stori zao hazina mvuto hata chembe. Nimekuandalia makala hii mahususi kabisa ya mastaa 10 wa kike ambao stori zao zimekuwa na mvuto zaidi kwa mwaka 2017.
Namba 10.
Gigy Money. Gigy Money ni malkia wa drama. Ni mrembo wa video aliyeonekana kwenye video za muziki za wasanii A-list mwaka 2017 wakiwemo Ben Pol, Rich Mavoko na Stereo, kutaja wachache tu. Mwaka huu pia kimuziki amepiga hatua kubwa baada ya kuachia wimbo wake Papa unaofanya vizuri kwenye vyombo vya habari hadi mtaani. Pamoja na kazi yake, Gigy ametengeneza sana headlines kwa kauli zake tata na tabia yake ya kutokwepesha maneno. Headlines zake mwaka huu ni pamoja na uhusiano wake tata na mtangazaji wa Choice FM Moj, bifu yake ya muda na video vixen mwenzake Amber Lulu, video akila bata na mwanasheria maarufu nchini Albert Msando kusambaa hadi kumfanya ajiuzulu kwenye nafasi ya ushauri wa chama cha ACT Wazalendo na kumchana Wema Sepetu kuwa ni feki. Zingine ni kumchana Harmorapa kuwa ni kichaa wa kiki, kudai sio shabiki wa Shilole, kupungua unene kwa kiasi kikubwa mwaka huu na kudai kuwa wimbo wake Papa ni zaidi ya Seduce Me wa Alikiba. Zingine pia ni kumuita Prezzo chawa na hivi karibuni kudai kuwa Hemedi PhD sio level yake kimapenzi.
Namba 9.
Ebitoke. Kwenye orodha hii huyu ndiye msichana mwenye umri mdogo zaidi, lakini umaarufu wake mwaka huu si wa kuchezea. Na tena tofauti na wengine wote, yeye umaarufu wake umeanza mwaka huu peke yake. Vichekesho vyake na jinsi anavyopaka makeup vimemfanya awe na jina kubwa nchi nzima. Video zake za vichekesho zinaangaliwa kwa kiwango cha kushangaza katika YouTube. Hata hivyo, Ben Pol amehusika kwa kiasi kikubwa kumuongezea umaarufu na kuandikwa sana. Wazi katika hisia zake kwa Ben Pol ulimsaidia kwa kiasi kikubwa kiasi cha mwimbaji huyo kukubali kuwa naye karibu. Habari zilizowahusu wao zilisomwa sana, na hata sasa habari za Ebitoke zinapata usomaji mkubwa, na ndio maana amekuwa akitengeneza headlines sana.
Namba 8.
Irene Uwoya. Irene ni mwanamke anayependwa sana. Si wanawake, si wanaume, wote wanamhusudu kichizi, pengine kutokana na jinsi alivyo mrembo. Habari zake husomwa sana. Miongoni mwa vichwa vya habari ambavyo amevitengeneza Irene mwaka huu ni pamoja na kudai kuwa anapenda wanaume wabaya, kusema anatamani kuwa mchungaji wa kanisa, na pia tetesi za uhusiano wake na Chalii wa Arusha Dogo Janja ambazo bado zinaendelea kuvuma. Kubwa zaidi mwaka huu ni shutuma nzito alizotupiwa na aliyekuwa mume wake Hamadi Ndikumana, zikiwemo za kutaka kumroga, usaliti katika ndoa yao pamoja na kutaka kumuua.
Namba 7.
Jacqueline Wolper. Wolper amegeukia zaidi biashara ya nguo mwaka huu na inaonekana kumwendea vizuri. Ametengeneza headlines nyingi kupitia uhusiano wake uliovunjika na Harmonize. Kuachana kwao kulitengeneza mshtuko hasa kutokana na jinsi walivyokuwa wakionyesha kupendana. Baada ya kuachana, kama ilivyo kwa kapo nyingine, uadui mkubwa ukazuka kati yao. Jackie akapata mpenzi mpya Brown aliyemuita BFF. Kutwa kucha wakawa wakipostia na Instagram mahaba tele hadi watu wakawa wanaona wivu. Harmonize naye akiwa amepata huba jipya kwa mzungu Sara, akaachia wimbo Nimechoka uliokuwa na dongo kwa ex wake Wolper. Wawili hao wakarushiana vijembe mtandaoni na kutengeneza headlines kibao. Hivi karibuni mahaba ya Wolper na BFF wake yakaota nyasi. Chini kwa chini pia vita kati ya Wolper na Sara vikaanza. Chat ya WhatsApp inayoonyesha mwigizaji huyo ikasambaa Instagram akimchimba mkwara Sara kwamba anaweza kumnyang'anya alichokichukua kutoka kwake yani Harmonize. Wolper ametengeneza tena headlines mwezi wa 10 kwa kuipigia debe ngoma mpya ya ex wake Shulala.
Namba 6.
Elizabeth Michael Lulu. Lulu anajitahidi kwa kiwango kikubwa sana kujiepusha na drama, skendo na habari chafu. Lakini umaarufu wake unamponza kwa kuwa kila akifanyacho kinaweza kuwa habari nzuri. Mwaka wote 2017 Lulu amekuwa akionekana kuishi maisha ya kifahari licha ya kutofanya kazi yoyote inayoonekana. Nguo, utanashati na maisha ya kistaa mtandaoni vinazidi kumfanya aonekana kuwa mwenye nguvu sana Tanzania. Uhusiano wake na DJ Majay ambao wengi wanauhusisha na maisha yake hayo ya kifahari haupo sana kwenye umma na hivyo kutokuwa na habari nyingi. Maana yake ni kwamba uhusiano wao wamejitahidi kuweka private. Hata hivyo, Lulu amerudi kwa kishindo kwenye headlines kuanzia Oktoba 19 mwaka huu baada ya kesi yake ya kumuua bila kukusudia Steven Kanumba kuanza kusikilizwa kwenye Mahakama Kuu ya Dar es Salaam. Kesi hiyo imevutia attention kubwa katika mahakama hiyo, na kwa kuwa inaendelea, jina lake litatengeneza vichwa vya habari vingi zaidi.
Namba 5.
Jokate Mwegelo. Jokate ni mrembo aliyebadilika na kuchagua kuishi maisha yasiyo na skendo. Mwelekeo wake mwaka huu ni kujijenga kuja kuwa kiongozi mkubwa wa hapo baadaye katika siasa, na kwa kufanya hivyo ameshikilia nafasi ya uongozi katika Umoja wa Vijana CCM, yani UVCCM. Hiyo haijapunguza kiu ya watu kutaka kusikia habari zake. Mwaka huu Jokate ametengeneza headlines kubwa kubwa, ikiwemo ya kutajwa na Forbes Africa miongoni mwa vijana walio na umri chini ya miaka 30 wenye ushawishi zaidi barani Afrika. Pia alitajwa na mtandao wa African Youth Awards miongoni mwa vijana 100 wenye ushawishi Afrika. Mwezi wa pili mwaka huu alitengeneza vichwa vya habari baada ya kukutana na kusalimiana na The Carters, yani Beyonce na Jay-Z nchini Marekani, na picha yake kuwekwa na mashirika makubwa ya habari duniani. Alikuwa amealikwa kuhudhuria mchezo wa NBA All Stars Game. Mwaka huu Jokate amehudhuria hafla kubwa za kimataifa Marekani, Ulaya na Afrika Kusini na kuungana na watu wengi mashuhuri. Amekuwa akitengeneza habari kupitia kazi zake za wanaharakati wa masuala ya vijana, ambapo hutembelea shule mbalimbali nchini na kuzungumza na wanafunzi. Kudaiwa pia kuvunjika kwa uhusiano wake na Alikiba ilikuwa ni moja ya habari iliyoandikwa na kusomwa zaidi mwaka huu. Pia uamuzi wake wa kutoficha kushabikia nyimbo za ex wake Diamond Platnumz umemfanya atengeneze habari nyingi.
Namba 4.
Vanessa Mdee. V Money ni star anayetengeneza headlines kwa kazi zaidi. Hakuna ubishi kuwa ndiye mwimbaji wa kike wa Tanzania anayejituma zaidi kwa sasa. Mwaka huu V amefanya mengi makubwa na yanayoipeperusha bendera ya Tanzania. Pamoja na kumshirikisha Mr. P wa kundi la P Square lililovunjika kwenye wimbo Kesela, V ameshirikishwa na wasanii kibao wa nje ya Tanzania wakiwemo Orezi na Ricardo Banks wa Nigeria, Tay Green wa Malawi, Roberto wa Zambia na wengine kibao. Pia hivi karibuni Vanessa Mdee alikuwa nchini Gabon ambapo amefanya kolabo na rais wa nchi hiyo ambaye anaitwa Ali Bongo Ondimba akishirikiana na msanii maarufu wa jazz na producer aitwaye Frederick Gasita. Lakini pia tunasubiri kolabo nyingine ambayo amefanya na Major Lazer, namzungumzia Washi Fire, bila kumsahau pia Diplo. Hata hivyo, kuvunjika kwa uhusiano wake na Jux ndio kumemfanya aandikwe sana mwaka huu. Kuachana kwao kuliwashtua wengi na mashabiki walikuwa na hamu kubwa ya kufahamu sababu ya kuachana kwao. Hadi sasa wakiwa wameachana, majina yao yakitajwa pamoja kwenye habari yoyote huvutia wasomaji wengi.
Namba 3.
Hamisa Mobetto. Ukiuliza ni kazi gani anayoifanya Hamisa Mobetto kiasi cha kuwa maarufu hivi, bila shaka unaweza usiwe na jibu la uhakika. Lakini kwa nini amekuwa moja ya mastaa wa kike wenye nguvu sana Tanzania? Well, ni sababu ya Diamond Platnumz. Jina la Hamisa limekuwa zaidi mwaka huu baada ya kuanza kwa tetesi kuwa amebeba ujauzito wa Diamond. Tetesi hizo zilizidi kuwa kubwa zaidi kadri siku zilivyokuwa zikienda, na yote ilitokana na wote Diamond na Hamisa kukana vikali kuwahi kuwa na uhusiano. Diamond aliulizwa mara kadhaa kuhusu kama amempa mimba mrembo huyo na aliruka maili 100. Ikiwa imebaki mwezi mmoja ajifungue, Hamisa alianza kuonjesha ubuyu mtamu mtamu kwa kujiita Mama D.
Wengi walitafsiri kuwa hiyo D ni Diamond. Baada ya kujifungua miezi miwili iliyopita, ukweli ukajulikana. Alianza Hamisa kwa kumpa mwanaye jina la baba yake Diamond, Abdul. Umaarufu wake ukaongezeka kwa kiwango cha ajabu, akiandikwa kila kona. Diamond alipokuja kukiri kuwa ni kweli amemzalisha Hamisa, akamtengeneza kuwa moja ya wanawake wenye nguvu sana Tanzania kwa sasa. Hamisa ana mvuto kwenye habari katika kiwango cha kushangaza sasa, kiasi ambacho jina lake Kenya na Uganda limekuwa kubwa mno. Kwa kuwa naye ni mzuri wa kutengeneza drama, zikiwemo chokochoko za hapa na pale kwa mpinzani wake Zari, hadi drama ya juzi na Vera Sidika wa Kenya, Hamisa ataendelea kuwa na mvuto wa kuandikwa kwa muda mrefu sana hapa Tanzania.
Namba 2.
Wema Sepetu. Wema Sepetu alianza mwaka 2017 bila kishindo. Hii ni baada ya kuwa amekaa muda mrefu sana bila kupost chochote katika mtandao wa Instagram, kiasi ambacho mashabiki walianza kulalamika. Hiyo haikuondoa nguvu ya watu kutaka kusoma habari zake. Badala yake iliongeza zaidi, kwa kuwa unadra wake wa muda mfupi ulimuongezea thamani. Mwezi wa pili akarudi kwa kishindo kwenye headlines kwa tetesi kuwa ni mtumiaji wa unga na bangi. Tetesi hizo zilimfanya aandike waraka mrefu kuzikanusha. Hicho ndicho kilikuwa kipindi ambapo yeye na mastaa wengine walitajwa kwenye orodha ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ya watu wanaoshukiwa kujihusisha na madawa ya kulevya. Kesi yake hiyo ambayo bado inaendelea imemfanya Wema atengeneze headlines kibao kila atokeapo mahakamani, na kamera za mapaparazi wa kibongo hazijawahi kumchoka. Wakati skendo hiyo imeiva, Wema alikuwa amezindua app yake, Wema App, ambayo ndani yake kazi zake zinapatikana. Haikupita muda, Wema akatengeneza bonge la headline. Yeye na mama yake wakatangaza kujivua wanachama wa CCM na kuhamia Chadema. Ilikuwa ni habari kubwa, pigo kwa CCM na ulaji kwa Chadema ambayo inanufaika na ushawishi wake mkubwa kwa vijana. Kuanzia hapo, Wema akawa kamanda Wema Sepetu, ambapo akaanza kuonekana katika shughuli kubwa za chama hicho. Hadi sasa Wema amekuwa mmoja wa wanaharakati muhimu wanaokosoa baadhi ya maamuzi ya serikali ya awamu ya tano. Kikazi pia Wema ameandikwa sana mwaka huu, hasa katika kazi yake Kisogo iliyofanya na Gabo pamoja na Heaven Sent iliyofanyiwa uzinduzi Mlimani City. Kimapenzi, majina ya ex wake Idris Sultani na Diamond Platnumz yameendelea kumzunguka pia. Kipindi cha uzinduzi wa Heaven Sent, ukaribu wake na Idris Sultan ulirudi tena na hadi kuongozana kwenye red carpet. Mambo yaliharibika baada ya siku chache baadaye Wema kushindwa kuhudhuria kwenye uzinduzi wa viatu vya Idris Sultan and Foreman. Alimuomba msamaha kwa posti zaidi ya 3 Instagram bila mafanikio, na muda wote huo alitengeneza habari za kutosha. Hivi karibuni tena kukazuka tetesi kuwa Miss Tanzania huyo wa mwaka 2006 amerudiana na ex wake Diamond na kwamba walionekana pamoja. Anazikanusha vikali tetesi hizo zilizotengeneza headlines Afrika Mashariki nzima.
Namba 1.
Zari The Bosslady. Zari The Bosslady ni mwanamke pekee asiye Mtanzania na ambaye ameshika nafasi ya kwanza katika orodha hii. Zari Hassani ni mtambo wa kutengeneza habari. Amekuwa na nguvu kiasi ambacho kila anachosema, kila picha anayoweka Instagram inaweza kuwa habari na watu wakafurahi kuisoma. Kuwa mama wa watoto wawili wa Diamond kumemfanya Zari awe shemeji au wifi mwenye nguvu na ushawishi zaidi kuwahi kutokea Tanzania. Kwa wale walioshuhudia ufunguzi wa duka la Danube Home Mlimani City, wanaweza kuwa mashuhuda wa nguvu alionayo mwaka huu. Hata hivyo, mwaka 2017 umekuwa na misukosuko mingi kwa Zari. Amewapoteza watu wawili muhimu maishani mwake katika kipindi kinachofuatana. Alianza mume wake wa zamani na baba wa watoto wake watatu Ivan Semwanga aliyefariki mwezi wa 5. Kifo hicho kilitengeneza headlines kibao na drama nyingi, ikiwemo upande wa Ivan kutotaka hata kumuona Zari. Headlines zilitengenezwa zaidi wakati na baada ya mazishi, huku Zari akiachiwa kuwa msimamizi wa mali kibao za marehemu Ivan. Juni 20, Zari akapata pigo jingine baada ya kufiwa na mama yake mzazi Bi Halima. Alikuwa na wakati mgumu zaidi kipindi hicho kwa sababu zile tetesi za kuwa Hamisa na mjamzito wa mtoto wa Diamond zilikuwa zimepamba moto. Zari alisifiwa sana kwa kuwa thabiti katika kipindi chote hicho kigumu.
Baada ya mazishi ya mama yake, Diamond aliamua kumpeleka kumpumzisha mjini Mombasa nchini Kenya. Wakatengeneza tena headlines kwa picha na video zao tata za kimahaba. Baadhi ya watu walimkosoa Zari kuwa ilikuwa mapema mno kufanya hivyo, japo Diamond alimtetea. Jina la Zari limekuja kuzungumzwa na kuandikwa kuliko kawaida baada ya Diamond kukubali kuwa mtoto wa Hamisa ni wake. Uhusiano huo ukayumba kabisa. Zari akafuta picha za Diamond Instagram, akamunfollow kwenye mtandao huo na kuondoa jina lake kwenye bio za Instagram za wanaye. Watu walihisi uhusiano wao umefikia tamati baada ya Diamond kuandika ujumbe mkali na kumuita Zari yule wa South na yeye kujibu hauna chako huku. Hata hivyo, Zari na Diamond wamekuja kuungana tena pamoja na kwenda Zanzibar ambako mapenzi yalikuwa tele na kuashiria kuwa uhusiano wao upo imara licha ya shetani kumpitia Diamond. Hiyo ndiyo maana ya uhusiano wake na Diamond umemfanya Zari awe star anayeandikwa zaidi Tanzania kwa sasa. Hebu subscribe sasa kwenye channel hii ya SNS ili kuendelea kupata makala nyingi za kina kama hii.